Citũ handũ ciarũma thai thathaiya Ngai thai. Handũ kĩarũma thai thathaiya Ngai thai.
Leo tumekuwa hapa katika hii ukumbi ya Thingira ya Naivasha, pahali wazee hukutana Naivasha yote na Kenya mzima pia. Tumekuwa hapa tukiongea na tukisikizana, kwa sababu tulikuwa na wakati na tulikuwa tumepeana wakati watu waende wakaombe, watu wakaende wakachunguze mambo ili tujue, kwa sababu vijana wetu watatahiri mwaka huu, na sisi tulikuwa tu hapa hata mwaka jana kusema hatutafika kutahirisha vijana mwaka jana kwa sababu kulikuwa na shida hapa na pale. Tukasema tutaenda kuomba, kuchunguza na kujua jina lile tutapatia vijana wetu ambao watatahiri mwaka huu ni jina gani ambalo miaka 14 kanisa itakani kuwa sasa inatahirisha vijana. Shida ni nini? Wale vijana tunatahirisha sisi ni Wakikuyu. Tunaongea juu ya tohara ya vijana wa Kikuyu. Kanisa inachanganya watu wote, inachanganya watu wa kabila mbalimbali. Kwa hivyo labda ile jambo tungetaka kuambia vijana wetu wa Kikuyu, mambo ya kupeana heshima, mambo ya kuwa na discipline, mambo ya kujiepusha na madawa na nini, labda kanisa itafika pale, kwa sababu wale pia wazee wanachukua kisu wanatahirisha vijana. Tuna madaktari wale tunasema tunataka madaktari fulani wa Kikuyu, alafu hao wazee hata wakiwa wazee namna hiyo wanakaa na hao vijana wanawapatia mawaidha, kwa sababu ni vigumu sana mzee kupoteza kijana.
Kutoka mwezi wa June, mwezi wa 6, wazee ambaye tumewapea kazi hiyo, hao wazee ambaye wamekubalika, tunaita adhamaki ndio wafalme, wamekuwa wakiketi kutafuta jina na wameletewa majina mengi sana ambaye tulikusanya ikawa ni majina 14. Lakini grade 9 ndio wakati wao wa kwanza. Hakutakuwa grade 9 nyingine mwaka ingine ya kwanza ni hii ya 2025 tulipomalizana na 844.
Have chosen a name that goes far to mention the importance of education in our community. And that's why they have chosen to name it Grade 9, the first Grade 9, because it is a cultural and also academic transition for this generation into the next education level. We have thought carefully and come out to mention that Irua or circumcision is a cultural event, and there is no conflict between the church and the culture, but culture is culture, and the Gikuyu culture is the one that has circumcision in its curriculum.